Sana wakazi wa Ipinda makuu matatu. Kwanza, kuchangia damu. Pili, kuona wagonjwa ndugu zetu waliolazwa na wengine ambao pia hawajalazwa. Lakini tatu, kufanya usafi kwenye mazingira yetu. Tunashukuru sana madaktari kwa kazi yenu nzuri na kubwa sana ambayo mnaifanya kwenye hospitali yetu ya Ipinda. Tunathamini sana huduma zenu, tunathamini sana mchango wenu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuko nyuma ya wakati, kwenye msafara wetu tumeongozana na kiongozi wetu mkubwa sana, rais wa tarafa hii ambaye ni diwani wetu. Basi naomba mdauni mkaribishe yeye, atawakaribisha na kuwaita viongozi wetu sasa wa hospitali. Ninyi mtakuwa pia na jambo moja, mambo mawili, mambo matatu ya kutuelekeza ili tufuate utaratibu wenu. Karibu sana Mheshimiwa Diwani. Asante sana.
Simba! Simba! Wana Simba! Sisi hatulingi. Kwanza nikupongeze kiongozi wa leo, lakini nataka niutambulishe umma. Naomba kiongozi wa kituo cha afya Ipinda, lakini pia nirekebishe kidogo. Nimesema diwani kiongozi mkubwa wa tarafa hii. Mwenye tarafa baba yupo.
Kata, sorry.
Mimi ni diwani wa kata. Kwa hiyo nataka niutambulishe uongozi wa kituo cha afya Ipinda kwamba msafara huu ni matawi matatu. Tawi la kwanza ni tawi la Msimbazi ambao lilikuwa linafanya vikao vya kila siku kwenye mnara wa Tigo, lakini tawi la pili ilikuwa ni stendi ya Matema zamani, tunaitaka kwa nani pale?
Kwa Chesco.
Kwa Chesco. Lakini tawi la tatu ni tawi la Madume Bora. Kwa hiyo niwakaribishe sana matawi yote matatu, lakini niseme jambo. Jambo mliolifanya leo ni jambo la msingi tena la kihistoria. Niwapongeze matawi yote matatu kwa hekima na busara mlioifanya. Mkaona vema muwatembelee wagonjwa ambao wapo kwenye kituo changu cha afya Ipinda, kuwapelekea zawadi yoyote ile ambayo ni sabuni, juisi, biskuti na sukari. Nawashukuruni sana. Lakini jambo mliofanya lingine ni jambo la agape. Nikisema agape, wengine waumini waaminifu mnajua mmefanya jambo la msingi sana, kuja kuchangia damu. Swala la kuchangia damu, mmekamilisha upendo ambao kwenye maandiko matakatifu kwamba pendaneni. Mmekuja kutoa damu, na ni kweli kwenye kituo chetu cha afya tunakuamaga sana kipengele hicho cha damu. Niwapongeze sana, lakini niwashukuru sana wote mliojumuika kuja kufanya jambo la kihistoria. Lakini niwaimarishe wana Simba. Simba ni timu kubwa sana Afrika. Ni timu ambayo inaiwakilisha Tanzania pamoja na Afrika. Kwa hiyo jambo mlioifanya ni jambo la kihistoria, lakini pia mna imani na kikosi kipya ambacho leo kimepangwa na Simba, na ndio maana mmehamasika kuchanga fedha zenu na kuja hapa kwenye kituo cha afya, kwa sababu mna uhakika na kikosi ambao kitenda shambani muda sio mrefu. Na niwaimarishe, hakuna mechi tutakayoipoteza wana Simba. Wale wenzetu siwataji kwa majina, lakini nitawagusia tu wenye kijani njano. Wamejitahidi sana, wamejitahidi sana, watakuwa wa saba wa sita.
Imefika.
Ili tuwe wamoja, tuendelee kuwa wamoja.
Asante.
Tuendelee kufanya mambo ya ushirikiano kama haya. Nikupongeze mwandishi wa habari. Nikupongeze mwandishi wa habari ambao unatokea Ipinda Online. Yaani haya mambo mlioyafanya mnamfanyia Mungu wenu aliye hai. Nisiendelee kuzungumza mengi, nikukaribishe katibu tarafa wa tarafa hii ya Ntebela. Karibu sana. Elia mwana wa Fundishe, mjukuu wa Mwakikato. Asante sana.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani nisiongee sana, jua limekuwa kali, tuje tukashindwa kufanya usafi. Lakini kipekee niwapongeze kwa sababu kwa hatua hii ni wazi kwamba mmethamini uwepo wa kituo chetu kwenye eneo lenu na mmeona umuhimu wa kituo hiki.
Matukio mengi yanatokea, tunashuhudia ajali mbalimbali, tuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Mimi ni wasihi sana tusiogope. Wengine mmeanza maneno tunaogopa, tuondoe roho ya hofu, tuchangie damu, kwa sababu damu hii itasaidia mama zetu, itasaidia kaka zetu, itasaidia majirani zetu na ndugu zetu wengine. Lakini pia niwashukuru kwa kujitolea kufanya usafi. Tutashirikiana nami nitakuwepo, tutafanya pamoja. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kituo chetu kinakuwa kisafi. Na niwaombe tusianzie hapa tukamaliza hapa, tuendelee. Yawezekana tuna utaratibu ambao Mheshimiwa Rais ametuwekea wa usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sisi kama wana Simba tunaweza tukawa ni mfano kwa jamii yetu. Wale wenzetu wale wakaona tunachokifanya, tukajipanga tu kila Jumamosi. Kila Jumamosi tunachagua sehemu. Leo tumeanza kituo cha afya, kesho tunachagua shule mojawapo tunafanya, kesho kutwa tunaenda hospitali yetu kubwa ya Matema tunafanya. Wenzetu wamefanya jana Kyela na sisi tuendelea kuwaunga mkono, leo tuko hapa. Nina imani habari ziwafikie, tumefanya na sisi, si ndio? Simba Simba, damu hii itaenda pia kuwasaidia.
nguvu moja.
Kituo hiki hakijabagua, kinahudumia wana Simba, kinahudumia Azam, kinahudumia New Fighter, timu. Kwa hiyo tusiishie hapa. Tusiishie hapa, tuendelee. Mimi nawapenda sana Simba.
Nguvu moja.
Asanteni.
Asante sana.
Basi kwa Simba
nguvu moja.
Simba
nguvu moja.
Naitwa Ali Mwakifuka Jweli, afisa mtendaji wa kata Ipinda. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mashabiki wa Simba, wanachama na wakereketo wa klabu hii kongwe nchini kwa kuja kituo chetu cha afya Ipinda, kwa kutuona na kutambua kazi tunazozifanya hapa kama serikali ya kutoa huduma ya kutibu hawa wagonjwa ambao mmekuja kuwaona leo hii.
Safi.
Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, niendelee kuwaimarisha wana Simba kwamba mpira ulipofikia kwa sasa ni biashara.
Yeah.
Nguvu hii mnaiwekeza huku nje, hebu ipelekeni pale kwenye klabu ili klabu ipate pesa ya kujifanya iendeshe majukumu yake, tuweze kusajili wachezaji walio bora, tupate viongozi walio imara. Tumehamasika pakubwa sana huku nje, Ipinda, Kyela, wapi. Niombeni hivi vijiwe vyetu tuvisajili viwe matawi halali ya klabu. Klabu zetu kongwe nchini kwa sasa zimeanzisha mchakato wa usajili wa wanachama kupitia CRDB, kupitia NMB. Sasa hivi kwa pesa yako tu ulionayo ndogo unaweza kaenda tawi lolote ile la NMB, CRDB ukapata kadi yako ya wanachama na ile pesa ikapeleka makao makuu ya klabu ikafanya shughuli kubwa zaidi kwenye klabu yako na kuifanya klabu yako ing'are uwanjani. Lakini mwisho niseme asanteni sana. Kituo cha afya Ipinda tuna changamoto nyingi. Mmoja akichangia damu asiondoke patupu tu, achangie damu, itatusaidia kusukuma uhai wa kina mama ambao wako kule leba wanafanyia operesheni, watoto ambao wana matatizo mbalimbali ya damu. Tukipata damu yako itatusaidia na Mungu atakupa baraka hii na klabu yako itapata mafanikio mema kwenye huu msimu. Naomba nimkaribishe Nematoni kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hiki kituo, naye atoe shukrani kwa wanachama wa klabu ya Simba wa eneo hili, na tuwatakie kilele chema cha Simba Day. Mungu awashabikie vizuri, mkawashabikie vizuri.
Unyama mwingi.
Asanteni sana. Unyama mwingi. Simba.
Mzee tumekuelewa.
Simba! Simba! Unyama mwingi. Haijawahi kutokea hii kitu, haijawahi kutokea. Mmefunika. Karibuni sana. Ni jambo la kipekee mlolifanya. Hatukutarajia kama kitakuwa ni kitu kama hichi. Tulifikiria ni kitu kidogo sana, lakini Mungu awabariki. Jambo mlofanya ni la upendo. Na wasi lisiishie hapa, liendelee, liwe endelevu. Ndugu zetu wale wa upande wa pili na wenyewe watafuata nyendo. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Victoria Marae, ni kaimu mganga mkuu kituo cha afya Ipinda.
Wagonjwa wetu wana changamoto kubwa ambao wengine wanawani viberiti na hata viskuti, mkiwapa na wenyewe wanapata faraja. Kwa kwetu sisi tunaona ni vizuri sana kuongozana na mimi hapa kwa ajili ya kuenda kwenye maodi ili muweze kuona wagonjwa. Shukrani sana. Tuongoza.